Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amefichua mkakati wa Raila Odinga kushughulikia naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wenye misimamo mikali ya Kenya Kwanza ambao walidaiwa kupinga mazungumzo ya amani. Akiwa kwenye runinga ya NTV, Sifuna ambaye anahudumu kwa muhula wake wa kwanza alifichua kuwa Raila aliagiza timu ya watu 14 iliyochaguliwa na Azimio la Umoja kuiwakilisha katika mazungumzo ya pande mbili, kujiepusha na malumbano ya maneno au hadharani na wafuasi wa Ruto. Sifuna alifichua mpango huo muda mfupi baada ya kukataa kujibu kauli ya Gachagua kuwa hakutakuwa na kupeana mkono kati ya Raila na Rais William Ruto. Hasa Sifuna alisisitiza kuwa wao kama Azimio hawakuzingatia maoni yaliyotolewa na Gachagua, mwanauchumi David Ndii na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kuhusu mapatano ya Raila na Ruto. Gachagua alisema hivi majuzi kwamba ikiwa rais angepeana mkono na Raila atajitenga na mchakato wa mazungumzo. Ichung'wah aliunga mkono maoni ya Gachagua akisema kuwa kupeana mkono sio chaguo. Sifuna alisema kuwa ingawa Azimio wataendelea kupuuza taarifa hizo, watarejea mtaani ikiwa Ruto hatachukua hatua haraka kushughulikia madai yao. Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasisha kuhusu habari zaidi. Shukran kwa kutazama na kutakia wakati mwema.